Wa leo walio wengi, kwa sababu mimi nadili na vijana wengi, unamkuta anataka mpate mwanamke mwenye hela,
Ndio. Mm. Ndio.
Mhm.
Mm.
anataka akimwomba mkewe hela ampe,
Ampe.
Mm.
asipompa anabetua midomo kama mtoto wa kike, kanuna kabisa, anasusa kabisa, haongei.
Kama mtoto wa kike na kususa kabisa.
Pia jamii kwa upana wake inahusika.
Mm.
Ndio. Mm.
Kumekuwa na kelele na harakati nyingi sana za mtoto wa kike anafanyiziwa haya, tukisahau kwamba maisha ya ndoa sawa na kucheza blues.
Mm. Mm. Mm.
Akikosea mmoja amekosea wote. Maana huyu mtoto wa kike mkamjenga akaiva vizuri akasimama, akaja kukutana na mwanaume mbovu, wote wabovu.
Mm.
Okay.
Mm.
Kwa kumbe kuna haja ya kubalance kwamba tunapolea mtoto wa kike tusisahau kwamba huyu mtoto wa
Ndio.
Kuna mtoto wa kiume.
kike anaandaliwa kwa ajili ya kuja kukutana na huyu mtoto wa kiume. Kwa wote tuweke balance, wakae vizuri.
Ndio.
Muhimu sana.
Mm.
Kabisa.
Na kwa kuwa tumeshakosea kwenye hicho kizazi, hatuwezi tena kurudisha nyuma kumlelea, lakini tuna uwezo wa kuanza kutengeneza nyumba zigeuke kuwa nyumbani, nyumbani kuwe ni kitalu cha kulea na kukuza.
Mm. Mm. Mm.
Na baba na mama wawajibike, kila mmoja kwa hatua yake, kwa nafasi yake.
Ndio.
Si swala wewe ndio umeharibu binti, wewe ndio umeharibu kijana.
Mm. Ndio, wewe ndio.
Mm.